TV Media.
TV Media.
Hivi vitu mko mnaona hapa ni vitu ambavyo M23 ameacha kisha mapambano, kisha kupigwa sana na kusumbuliwa sana na chama NDC Renove ya Lieutenant General Guidon Shimiray Mwissa. Hapa ni Kanali Sokrate Kabaki Soki.
Natumai wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo ulipo. Ujambo na karibu kuambatana nasi katika habari zetu za siku ya leo, habari ambazo zinakujia moja kwa moja kutokea mashariki mwa DRC. Mimi ni mtangazaji wako Gracia Ramadhan. Katika habari zetu za siku ya leo ni kwamba wazalendo wamefanyikisha kuvichukua vifaa vya waasi wa M23 baada ya moto mkali ulioripotiwa hii Jumapili hii. Tukisalia huko kwenye uwanja wa vita ni kwamba vikosi vya wazalendo vyazidi kuongezeka huko kwenye uwanja wa vita. Hivyo nakusii usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu za kila siku. Na sasa tufungue ukurasa wetu wa habari tukianzia huko kwenye uwanja wa vita ni kwamba wazalendo wamefanyikiwa kudhibiti vifaa vya waasi wa M23 baada ya vita vikali vilioripotiwa Jumapili hii tarehe 25 Mei mwaka wa 2025 huko kwenye maeneo ya Walungu. Hii hapa ni video ya wazalendo ikiwa na maelezo kamili.
Tumepiga adui kungambo ya Mtakato ndani ya mji wa Mtakato na kuchukua vifaa vyake vyote adui ya M23. Hivi vitu mko mnaona hapa ni vitu ambavyo M23 ameacha kisha mapambano, kisha kupigwa sana na kusumbuliwa sana na chama NDC Renove ya Lieutenant General Guidon Shimiray Mwissa. Hapa ni Kanali Sokrate Kabaki Soki anachukua hivi vitu vyote pa Mtakato na tunavipeleka kudepo kwenyewe tunaweza tukavitumize kwa faida ya Kongo, kwa maana ni Mnyarwanda alitia ndani ya Kongo na hivi vyote ameviacha Mkongo kisha kupigwa na General Guidon Shimiray Mwissa. Asante kwa jeshi la taifa kutuangalia na kutusaidia kwa vifaa vyote wanatusaidia. Asante. Hadisi ya pinga.
Tukiachana na hayo, bado wazalendo wazidi kuongezeka huko kwenye uwanja wa vita ili kukabiliana na waasi wa M23. Hawa hapa ni wazalendo wengine ambao wanafanya maombi ili kumshukuru Mungu kwa kuwalinda.
Tuko hapa kesho. Sawa? Morale ikue. Ha? Alors, mbele ya yote nataka kwa kuomba Mungu. Mbele ya kuachana na nyie, parce que il faut tuombe Mungu muoneshe ili kundi kubwa tuko nalo. Sasa tukitana mabolo. Mungu Baba yetu, Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa mababu zetu, Mungu wa Afrika, Mungu wa Baba Simoni Kimbangu, Mungu wa Mama Kimpa Vita, Mungu wa Baba Tambwe Shahidi, Mungu wa baba yetu Abel Israele, Mungu wa Kongo, Mungu wa Bamushi, Mungu wa Barega, Mungu wa Batembo, Mungu wa Baunde, Mungu wa Bakusu, Mungu wa Manyema.
Asante Yesu Mwokozi wa maisha yetu Bwana, tunasema asante Mungu kwa wakati kama na huu, sisi sote tunapofika tena kwa wakati kama na huu Bwana, tunasema asante Mungu, upewe sifa kwa maana umestahili sifa na mabudu. Acha tutumikie Bwana kama wewe Mungu amani na mapendo na kutenda na kutokana mbele zetu Bwana.
Tunasema ubarikiwe milele kwa sababu umetupatia uwezo na mamlaka ya kuweza kufika hapa baada ya muda mrefu wa safari, lakini umetuneemisha tunafika na kundi kubwa ambalo tuliongozwa nalo na tunakutana kundi kubwa ambalo linashikilia kazi.
Tunaomba nguvu na baraka kutokana kwako ziwe pamoja nasi, tutie fasi moja Bwana, kwa mpango yetu yote ikuwe fasi moja, twende salama turudie salama, sawa sawa na jinsi tunakumbukana Bwana, kwa maana wadui tunapokumbana nao Bwana, tupe nguvu na Roho Mtakatifu, difficulté Bwana tushinde, kwa maana Mungu
Bwana, jina lako libarikiwe. Ninaombea viongozi wote wa hii kundi, Mungu ambao umenipatia nipate kuliongoza. Mungu, tupatie akili na maarifa ya kuweza kuongoza watoto kwa akili na busara.
Epushe na tamaa ya dunia Mungu.
Tunaomba tuongezee nguvu. Ulisema alainiwa anayevuka mpaka. Ulisema alainiwa anayemwanga damu isiyokuwa na hatia. Wazazi wetu, watoto wetu, wa mama zetu, wa baba zetu wanauawa, wanachinjwa na Wanyarwanda Watusi ambao walinyang'anya Uganda, wakanyang'anya Rwanda, wananyang'anya Ethiopia, wananyang'anya Sudani, walitaka kunyang'anya pia na Urundi. Muumba wa mbingu na nchi, tunakuita wewe mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Unasema maarifa yote yanatoka kwako. Eh Baba, sisi hatuna dawa, dawa yetu ni wewe Mungu. Na ndio maana tunakualika utupatie moyo wa usujaa, moyo wa Daudi, utupatie mawe ya kuangusha Goliathi. Mungu, tukajiandaa, isiwe sisi, lakini wewe ndio utupatie ule adui katika mikono yetu. Tunaomba tugomboe Burale, tunaomba tugomboe Walungu, tugomboe Bukavu, tugomboe Goma, tuende mpaka Bunagana na turudishe nchi yetu kwa mikono ya Wakongomani. Eh Mungu, utetee majeshi yetu. Eh Mungu, utetee viongozi wetu. Eh Mungu, uende kutosha batretre katikati yetu. Tuna neutralize kila yeyote ule ambaye atakuwa mnafiki na kutaka kuangamiza wengine kwa siri. Mungu wa mbinguni uliyeumba mbingu na nchi, akakunywa maji iwe pwazo, akanyagia udongo iwe simba imumeze, akavuta hewa ya hii nchi ipate kuwa pwazo kwake totali.
Poison toxique muozeshe mapafa, muozeshe maini, na jina lako litatukuzwa. Tuna imani ya kwamba wewe ni baba yetu na sisi ni watoto wako, na chochote tutaomba kwako kitafanyika. E Bwana, uwalinde hawa watoto, utupatie nguvu za usujaa, tupambane na adui na turudishe hii nchi kwa mikono ya Wakongomani. Kwa jina tukufu la Kristo Bwana Mwokozi aliye hai, nikiomba na kushukuru. Amen.
Kwa jina lako Yesu Kristo uli hai. Naongeza kwa mtumishi.
Nasema shukrani za dhati kwa kuendelea kuwa nasi kwenye habari zetu za kila siku. Mpaka sasa sina la ziada, mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu, na kuomba tukutane tena kwenye habari zetu za hapo baadaye. Kwaheri.
Materde, unashuka unaenda chomokea Quartier Latin, njo unaenda kule, na kwenye tulikuwa tukwa pita ni hapa ku Sanctuary pale kuko riski ya mingi sana, batu biko atafuta kufia pale kwa ile escalier, na mimi nawaza hakuna hata mkuu mwanaweza itika motari amshushe pale ku Sanctuary juu ajikute anaweza ingia kumobile juu avuke ajikute ku nani kule kwa tene. Tunalomba tusaidie, watupatie Nyawera tupate kesi ya kuvuka. Ya pili ni kuhusu gari yetu ya population.
Amani TV Media.